Asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumesimama hapa kama familia kumshukuru Mungu. Familia tulikuwa wawili, sasa tumeongezeka, tumekuwa watatu. Ujauzito wa miezi 3, lakini bado ilikuwa hasikii chochote kinachocheza tumboni.
Alikuwa sikii chochote kinachocheza.
Alikuwa hasikii chochote kinachocheza tumboni.
Wewe ndio yule ambaye tuliomba siku ile. Pigie tena Yesu makofi mazuri. Kwa muda gani amebeba mimba usikie mtoto anacheza?
Nilikuwa na miezi 5.
Miezi 5. Yaani amebeba mimba miezi 5, kule ndani kitu akicheza. Akiwaona madaktari, hatujui kama yumo ama hayumo. Lakini siku hiyo mlitusikia kwenye redio au mlipigaje?
Ndio nilisikia kwenye redio, lakini nikakupigia simu siku ukaniambia nije kanisani.
Ulinipigia simu kwenye redio ukaniambia, nikakwambia kesho uje kanisani.
Ndio.
Uliniambiaje vile siku hiyo unanipigia kwenye redio?
Nilikwambia kwamba mke wangu ni mjamzito lakini hasikii chochote ndani, kwamba uje kanisani.
Uje kanisani.
Ndio tulipofika hapa tukaja kanisani siku hiyo hiyo ukafanya maombi hapa hapo madhabahuni, mtoto akaanza kucheza.
Na mlipofika piga makofi. Sema Yesu oye! Sema tena Yesu oye! Sinikalembo Bwana. Adui alikuwa amekashikilia tumboni kasitoke, tukakatoa kwa jina la Yesu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Danieli, wakaligeuza neno la mfalme. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, mfalme akasema, mbona tumetupa watatu, lakini namuona wanne, na wanne ni kama mfano wa miungu asiyekaa pamoja na wanadamu. Maandiko yanasema akawaita waamini juu yao, kama ilivyokuwa kwa wale makamanda, ikatokee kwa mtoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Neema yake Jehova iwe juu yake. Geuza watumishi wa Mungu, njoo tukatamkia neno la baraka. Kimbia. Na watu watumishi wa Mungu, zunguka hapa, nyosha mikono juu ya mtoto. Sawa. Sogea mama, wote mhakikisha mikono iwe juu ya mtoto. Ile roho ambayo ilikuwa imesababisha asicheze tumboni haijafa, bado ipo, tunaikemea leo kwa jina la Yesu.
Ukaweza kuwa naye. Baba, namkabidhi mkononi mwako, nenda ukambariki ukamlinde mara anapokuwa ananyonya maziwa ya mama yake, mfalme amani. Nenda ukamwongeze, ukampe hekima na maarifa, mfalme amani. Ninaliinua jina lako kwa sababu umesema ya kwamba tukiomba kwa kila jambo unaweza kutenda. Hivyo ninakuja kinyume na mipango za mwovu shetani ambaye alikuwa amesababisha mtoto huyo asicheze, na leo Bwana Mungu tunamuona kwa macho yetu, tumemwona mtoto amezaliwa. Hivyo.
Leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunaomba juu ya baba, tunaomba juu ya mama, tunatamka neema na kibali juu yao, tunatamka kuongezeka. Tunarudisha heshima na shukrani mbele ya kiti chako cha enzi juu ya muujiza mkubwa huu uliofanya katika hii familia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, waone kuongezeka, waone kustawi. Nguvu zako zinazozidi nguvu zote ziwe juu ya familia hii. Baba ukawabariki, Baba ukawainue, Baba ukawaongeze, Baba ukawa. Akiwa darasa la kwanza wapate ada, akiwa la pili wapate ada, akiwa la tatu wapate ada, akiwa la nne wapate ada, advance form 5 mpaka 6 wapate ada, mwaka wa kwanza chuo wapate ada, mwaka wa pili na watatu wapate ada, masters na PhD wapate ada, mpaka mwisho wa elimu yake wasikose ada, wasijute kwa sababu.